Hapa ngali na sauti.
Isivile ako mwanatoangaikia mtu. Sasa tukasema hivi, malalamiko ya Nzibira, malalamiko ya Mwenga, malalamiko ya Shabunda, malalamiko ya Uvira nishatufikia sana mumasikio kungazi ya chama. Tunasema sasa, si hao ni wandugu zetu Wakongomani, si vile? Kumbe twende tuwatoe mwa hii magumu.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Majina yangu naitwa ni Muteba na tuweze kuwasalimu popote mlipo mnapotufuatilia chaneli ya Muteba TV, mahali popote unapotufuatilia duniani kwa ujumla. Tunadhani na tunaamini ya kwamba chaneli ya Muteba TV inafika mahali popote duniani na popote unapotufuatilia tunakusalimu ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Lakini kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya chaneli hii inaitwa ni Muteba TV, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment, endelea kujabone kwa lugha ya Kifaransa na utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Mimi majina naitwa ni Muteba na namba yetu ya simu ni alama ya kujumulisha 18593388406. Namba ndo hiyo hapo kwenye skrini yako ambayo unatutazama kwenye muda huu. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo. Tumewaletea habari ambayo ipo inayopatikana maeneo za Nzibira. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, wengi wametuuliza, Muteba, tuambie kuhusu habari za Nzibira. Nzibira kuna nini? Na sisi kama mnavyotufahamu huwa hatunaga habari za kupapasa papasa au habari za kutafutisha. Hapana, huwa tunawaambia habari kamili inayopatikana maeneo za uwanja wa vita. Tunawaambia habari zote zinazopatikana kwa muda huu leo tarehe 26 Ijumaa mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Baada ya mapambano makali yaliyoendeshwa maeneo hayo ya Nzibira, imeweza kugundulika na kuonesha kwamba M23 wamedhibiti Nzibira kwa muda huu tunapoongea hapa, kwa sababu wamefanya kikao ambacho kimefanyika hapo Nzibira na wananchi wa Nzibira na wanakijiji cha hapo Nzibira, na ndiyo tuliokuwa tunasubiri. Kama mnavyojua sisi hatuwezi kutangaza habari yoyote ile kama hatujaona video au kupata habari kamili. Kwa sasa tuna habari kamili na mtakwenda kusikiliza kikao ambacho M23 au meeting ambayo M23 wameweza kufanya Nzibira, wakiwemo wanajeshi wa M23 wale waasi wa M23, na utakwenda kusikia hotuba ambao wameenda kutoa pale. Lakini tutoe wito mwingine ya kwamba vikosi vilivyoingia Nzibira na mapambano yaliyopambanishwa hapo dhidi ya serikali na wazalendo sana sana vilikuwa vikosi vingine vya kutoka nchini Kenya. Kama unavyoona hapa, Kongo inapambana nchi nyingi sana. Kama mlivyoona hapa kuna wanajeshi ambao wanamchunga Willy Ngoma, wana bendera ya Kenya hapo kama unavyoona hapo. Sisi hatupendaki kudanganya, hapana, tunakwambia na tumezungurusha hiyo mviringo hapo muweze kuona hiyo ni bendera ya Kenya. Kwa hiyo wanajeshi waliopambana huko Nzibira ni force armee ya kutoka huko Kenya na Uganda na maeneo mengine, ndio walioingiza force pale, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Naam, tunapoendelea na taarifa zetu za habari ndugu msikilizaji na mtazamaji, na wameweza kuongea mambo mengi sana, lakini pia mambo ambayo waliweza kuzungumza akasema kwamba sisi tuko kwenye CCLF. Sasa tutakwenda kuona hiyo CCLF ambayo wanasema kwamba tuko kwenye CCLF ni ya aje, wakati vita maeneo hayo ya Nzibira kulikuwa majenerali wengi ambao walikuwepo wa kizalendo ambao walikuwa wanaongoza sehemu hiyo. Lakini sasa hiyo CCLF ya aina gani wakati wao wameenda kukamata hicho kijiji cha Nzibira, na watakwenda kutoa habari zao ambazo wanasema kwamba tumeshika hapa Nzibira kwa sababu ya kusogeza adui, sijua adui alikuwa karibu sana, anataka kuwatakia Walungu na wapi na wapi, mambo kama hayo. Kwa hiyo tunaweza tu kuambia ujumbe kwa serikali ni ya kwamba M23 hawako kwenye CCLF, hapana. M23 hawako kwenye CCLF. Nyinyi serikali na FARDC ndio mko kwenye CCLF. Hebu tufuate kwanza video zao, tutakuja kurejea.
Kulikuwa kunatokea menace mingi sana.
Ndiyo.
Menace ilitokea hapa Nzibira kwenda kutatiza Walungu, Kaniola, Mulamba nafasi nyingine. Bombardement zimetoka huku zinaelekea kupiga nyinyi wa raia hapa na wajirani wenu kando kando hapa. Iko vile?
Ndiyo.
Mliviona hivyo vitu?
Ndiyo.
Sasa sisi kwa muda huu tuko kwenye cessez-le-feu. Mko mnasikia tuko naongea Doha kule Qatar.
Ndiyo.
Tulisinye cessez-le-feu na serikali ya Kinshasa. Hii serikali ya Kinshasa anapenda mpaka vita ikue. Ndio maana mliona hapa ndege ilikuwa inashuka hapa. Mlikuwa mnaona ndege inashuka hapa?
Ndiyo.
Inaleta wanajeshi, inaleta, tumekamata bomu mingi hapa ambazo walikuwa wanatupa ndani ya wananchi. Tulizikamata jana. Na mnamjua ndugu Maeshi, huyo mzalendo Maimai alikuwa hapa. Gari ambazo alikuwa nazo pia amefanya nini? Amezichoma. Hamujaziona?
Dommage.
Amechoma magari zote zenye zilikuwa hapa mbili. Bisi moja ndio tumekamata na waza mwenye nayo atakuja ikamata, sababu mimi naona ni bisi yenye iko na rangi ya ajabu sana. Mwenye bisi ile atakuja kuichukua. Kama kuko mwenye alikuwa amemlazima hiyo gari, atakuja kuchukua gari yake aende kufanya maisha yake na aendelee kufanya kazi yake. Hiyo menace ndio maana tulifika hapa ili tuielwanye. Unanisikia mzuri?
Ndiyo.
Ile menace ilikuwa inatokea hapa Nzibira kwenda Ninja, kuelekea Kabare, kuelekea Mwenga na Walungu, ndio tulikuja hapa tufanye nini? Tuirudishe nyuma ili mkuwe ndani ya amani. Lakini sisi bado tunategemea kwamba kumaliza matatizo ya Kongo lazima watu waongee. Unanisikia mzuri?
Ndiyo.
Ingebidi kusema tupigane kila siku kama tumekuja kufika hata Kinshasa, sababu jeshi ambalo liko mbele yetu tunalijua zaidi.
Ndiyo.
Hakuna jeshi hapo, wanachokijua ni unyanyasi, wizi na mabarieri mingi barabarani.
Ndiyo.
Kuna kingine wanajua? Kama wangekuwa wanaume, kwa nini hawakubaki baki mahali?
Hakuna.
Na kwa hiyo menace imekuwa éloignée, mnaweza kuikala katika amani, mfungue activités za kwenu ziendelee. Masomo wa vijana watoto, nafasi yao ni kwenye masomo, hapana ndani ya macarrières ama ndani ya makazi ambayo yaiangalie. Waende kwa masomo, wachuruzi wachuruze, muende Walungu, muende kwenda na kurudia. Sidhani kama kuna barabara hapa, kwa barabara hapa mtakuta barrière. Barrière zote zinafanya nini? Hakuna barrière ambayo itakuwa mahali hapa. Mtatembea mnaenda Walungu hadi Bukavu, hakuna kwenye utalipa barrière. Mnanisikia vizuri?
Ndiyo.
Hatuko katika ile miaka ya ukoloni hiyo ya kusema mchuruzi aweze kupatikana na shida wakati anatembea kwa njia, haiwezekani. Na kwa hiyo ninawaomba kitu kimoja ambacho nimeona kinafanyika hapa, manyumba mingi zinafungwa na wenye hizo manyumba wengi walikimbia na kuna vitu vyao ndani. Kuna wengi wako natoka na mamoto Walungu na mahali pengine wanakuja hapa kufungua kubeba vitu wakidanganya kwamba ni vitu vyao waliwacha. Nyinyi hapa mnafahamiana nyinyi kwa nyinyi, mkuwe wa sécurité ama walinzi wa wenyewe. Usikubali wakuje wabomoe nyumba ya mwenzako wapore mali, kwa sababu wakimpora chumvi utakuwa na vigumu kupata chumvi hapa, itakubidi uende Bukavu. Unasikia vizuri? Msikubali hiyo vitu na mwache wenzenu wenye walifunga nyumba zao, wao wenyewe wafanye nini? Wakuje wafungue, kama ni biashara waanze wavifungue, msiprofite nyuma yayo kuanza kuiba wenyewe. Wakongomani wako ndani ya magumu ya makali sana, msiwaongezee vigumu. Unanipata vizuri?
Ndiyo.
Na kwa hiyo mwambie wa vijana wenye walikuwa hapa, watoto ya Nzibira, Mulamba na mahali pengine, warudie hapa, warudi walete silaha, waende kufanya kazi za kawaida. Wanaotaka kufanya jeshi tutawafungia jeshi. Na vijana mnaona hapa ni jeshi nzuri sana na ni jeshi kali sana, jeshi la wananchi na jeshi la umma, ndio hilo hilo tu.
Kabisa.
Na waomba muwaambie warudi, wasiogope. Maisha ni majina yangu mimi, ndio Byamungu Maisha Leonard. Huyu Maisha nimemuita mara mingi, niko Bukavu. Huyu Maisha nimemtumia pesa hapa,
Kweli.
Maisha nimemtumia pesa hapa. Kama Tshisekedi alikuwa na ajui kwamba Maisha tunazungumza, nimemtumia pesa hapa si mara moja, ni mara tatu.
Munyamaze sasa tusikie, munyamaze.
Na hizo pesa nilimtumia
Unakuwa
hii nimsaidie. Alisema jamaa langu.
Iko hapa ngali na sauti.
Si vile? Ako mwanatuhangaikia mtu. Sasa tukasema hivi, malalamiko ya Nzibira, malalamiko ya Mwenga, malalamiko ya Shabunda, malalamiko ya Uvira nishatufikia sana mu masikio kungazi ya chama. Tunasema sasa si hao ni wandugu zetu wa Kongomani, si vile? Kumbe twende tuwatoe mwa hii magumu. Na ndio magumu tulikia watoa. Si vile? Haiko vitu vya mzuri vile? Tukasema hawa wanajita seme bazalendo. Eske ni bazalendo kabisa? Ni wamwizi ya mambuki.
Mwizi.
Ni wamwizi ya mambuki. Nguruwe silile balisha ibeba. Banakukrelea infraction ya bongo banaibeba. Si ndio? Uko na zilami yako unatenda emea. Leo upite kama barriere. Unatosha mo wilami, unabakiana delami, unajiuliza hawa wamasta tuko munini? Zinaenda, si vile?
Ndio.
Lakini depuis chama ilifika, population ya Walungu ilikuwa nawaambia sio tunaishi bourgeoisie, si ndio? Sasa ile mashida yote na mie saa administrateur nikasema mimi sitaacha Nzibira yetu iendelee na sumbuka. Sitaacha watoto ya Nzibira waendelee na lalamika.
Ndio.
Sitaitika kama niko administrateur wa territoire na niko mzaliwa wa Walungu, sitaitika bandugu yangu wangapi. Makubwa, mtusikie, mtusaidie, mkomboe Nzibira kwetu na tunateseka. Wakubwa walisikia na waliona malalamiko ya raia itakuwa mingi, na tukakusudia kuya wagomboa. Si amani iko? Si amani iko? Amani. AFC ni chama ya maendeleo. AFC ni chama ya amani. Mtu asiye wadanganya aseme oh una sponsorize kama aseme kama Banyarwanda kama nini, si vile ndio banawaambia banawadanganya, si vile? Sasa mimi administrateur niko Mnyarwanda. Sasa kakangu wa Masisi iko Mnyarwanda.
Hapana.
Sasa juu ya nini hatuitike vivre ensemble? Bapolitisien biko Kinshasa biko wanatudanganya. Tufunguke macho. Biko mubourgeoisie, watoto yao wanasoma ma France, ma Europe, ma Bulaya.
Batribale.
Mais wewe mwenyewe uko est wanakudanganya ule mtu wa Rutshuru, mtu wa Masisi ni Mnyarwanda. Sasa kama Masisi na Rutshuru ni Rwanda, alafu tulijikuta namna gani Mkongo? Tufunguke akili. Si vile population Nzibira. Ndio. Tumemengi kahanisho. Ruyo kukia masu. Ala kukereko. Tukasema hapana. Hapana kabisa, hapana, hapana, hapana. Si wote tuko Mkongo. Mungu alisema nini mu Biblia? Vivre ensemble, si vile?
Tuishi pamoja.
Mimi nikienda kwa Burega, nikipata baby baby wa kule. Musa go.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunaporejea kwenye taarifa zetu za habari zinazopatikana hapa kwenye vyombo vyetu vya habari vya Muteba TV. Kama ulivyosikia ujumbe ambao umeweza kutoa pale Nzibira leo 11/6, leo 11/6, Ijumaa au vendredi, mwezi wa 9, ambapo tayari umesikia ujumbe huu ambao umeweza kutoa pale. Na hawa kawaida wakikamata maeneo wao wanafanyaga vikao, na hichi kikao wamekifanya hapo Nzibira leo 11/6. Na tunapowaambia serikali ya kwamba serikali mnasema mko kwenye CCLF, lakini M23 wako wanasonga mbele. M23 nenda nakamata vijiji wanapanua kidogo kidogo. Kumbuka walianza huko Maruchuru huko na wapi huko, wakaja kidogo kidogo hivyo, kwa sasa wanadhibiti Bukavu na Goma. Nyinyi mko tu kwenye CCLF. Ujumbe kwa serikali, raia wanasema hivi, acheneni na habari za CCLF kwa sababu hao wanaenda wanasonga mbele.
Tazama waasi wa M23 babandi wanatukana serikali, wanasema serikali ni bamwizi, wanatukana wazalendo, alafu serikali bado mnakaa kimya, FARDC mnakaa kimya, wakati mnaona hapo, wakati wanakamata Nzibira, mwendo wao wanataka waende Mwenga, wasambae waingie ngambo zingine za Uvira. Na tunawaambia wazalendo wote wanaopatikana maeneo sehemu nyingi, tuache ubaguzi ambao upo unaendelea, kwamba sisi hatuwezi tukaenda huku kwa sababu hawa ndo wanachunga huku. Tufanye kazi kwa umoja na tufanye kazi kwa kugomboa nchi yetu. Pale Nzibira pale ni sehemu muhimu sana. Nzibira ni sehemu muhimu sana. Kuna ukishakamata Nzibira unaanza elekea huko Makisangani huko. Kwa hiyo wanaenda wanasogea kidogo kidogo, wanaenda kupusea, wanawapusea hapo, wanaenda wanasogea sogea kidogo kidogo. Ni kitu ambacho hakipendezi kabisa. Lakini force ambazo ziliweza kupambania pale ni wanajeshi kutoka Kenya, Uganda na Rwanda, ndio waliosimama hapo ili wakamate hizo eneo, na ndio force ambazo wanakuwa wanazitumia ili wasonge mbele, kwa sababu force hizo zikitumika unakuta wanakuwa wanapenda kusonga mbele. Kwa hiyo kama serikali tunawaambia sisi kama wazalendo tunawaambia kwamba lazima msimame kabisa imara ili kutetea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na unasikia kisa walivyosema kwamba, na Corneille Nangaa amesema akasema kwamba wao hakuna vita, vita imeisha, vita imeisha, na wakati bado tunasikia masasi inalia huko, na lengo wanalotaka sana, wanatamani sana washike Uvira, Mwenga na kuendelea na sehemu zingine. Kwa hiyo serikali tuache kufunga macho. Tunajua FARDC mupo na mna vifaa vingi na mnafuatilia channel ya Muteba TV. Kwa hiyo tusikuwe tunakaa kimya, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunapoendelea na taarifa zetu za habari kupitia channel ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunazo ni kwamba bado siku ya leo mapambano yanaendelea huko Nzibira, na wazalendo kutoka Uvira wamejiandaa kusonga mbele ili wakapambane huko Nzibira na wakapambanie sehemu zingine. Tuache mahabari za kuongea ongea, tuache mahabari za kusema sema, tufanye kazi inayotupeleka huko kwenye uwanja wa vita, kwa sababu M23 lengo lao ni kusonga mbele tu na mapambano, na washike sehemu nyingi nyingi hizo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tunazo kwenye maeneo za DRC ni kwamba maeneo za Uvira wazalendo wameweza kufanya vikao vingi mno na wameamua kusonga mbele, na tumeweza kufanya nao ma interview nyingi, na kama hujaziona basi ingia kwenye channel ya Muteba TV uweze kuona safari ya wazalendo kuelekea huko kwa front. M23 wanazungumza kila siku kwamba wazalendo ni raia, mbele hatujaona jeshi, zarau za bure wakati tumewasimamisha, mumesimama amwezi mkasonga mbele hata kwenda fasi yoyote ile. Lakini pia wanasema kwamba sisi tumesimama, ingekuwa tunazidi kupigana ingekuwa saizi tumeshafika Kinshasa. Huo ni uongo kabisa ambao wanazidi kutangaza, lakini kinachoendelea ni kwamba wazalendo tusimame imara, lakini pia FARDC msimame imara, au serikali msimame imara na mpigane, kwa sababu hawa jamaa wanataka kusonga tu mbele na wanazidi kukamata vijiji. CCLF tangu huko Goma, Bukavu, Kamanyola ni CCLF, na wanaenda wanakamata vijiji. Mko naona mumepulizwa dawa au vipi? Hatujaelewa kile ambacho kinachoendelea hapo. Kwa hiyo raia wanataka msimame mpigane. Kitu kama hicho, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini hao wazalendo wa Uvira wapo kwenye mwendo wa safari ili waelekee maeneo za uwanja wa vita. Na tunapoendelea na taarifa zetu za habari na kile ambacho kinachoendelea ni kwamba huko Goma huko huyu Corneille Nangaa aliweza kusimama na kusema ya kwamba vita imeisha. Vita imeisha. Hiyo ni kuzubaisha Wakongomani, msikubali ya kwamba vita imeisha, kwa sababu bado Goma ipo chini ya M23, Bukavu iko chini ya M23. Sasa vita imeisha kiaje? Vita imeishaje na CCLF ya aina gani wakati bado M23 wanasonga mbele? Mimi naitwa ni Muteba, mtangazaji wako ambaye ulikuwa na mimi kwenye vyombo vya habari vya Muteba TV ambavyo tunazidi kukupa habari moto moto zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini na sehemu zingine zote kwa ujumla. Tukutane tena panapo majaliwa. Majina yangu naitwa ni Muteba. Namba zetu za simu ni hizo ambazo ziko hapo kwenye skrini yako ambayo umeona hapo. Usisite kutupigia, lakini pia usisite kutuandikia message. Na kama una hamu ya kujiunga kwenye kikundi chetu cha Muteba TV, Utatuambia pia, tutakuunga au tutakutumia linki, wewe mwenyewe utakwenda kujiunga. Chao.